Tunachoangalia tu ni falme za dunia zigeuke ziwe falme za mwana kondoo. Tunachoangalia ni Tanzania igeuke iwe falme ya mwana kondoo, na hatutanyamaza kimya.
Ya jina la Yesu, kila mamlaka za giza zilizonikamata, zilizonifunga, zilizonizuia, leo naziteketeza kwa jina la Yesu. Waliokamata maisha yangu, waliokamata hatima yangu, waliokamata maisha yangu, na waamuru leo waniachie kwa damu ya Yesu. Mara popote ulipokamata uwezo wangu, nguvu yangu, leo na kuteketeza kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Mimi ni mshindi, tena zaidi ya kushinda katika yeye anayenitia nguvu. Hebu piga kelele ndani ya nyumba ya saa na ufalme wa Mungu. Amen. Tunaye Mungu na Mungu wetu anafanya. Tunaye Mungu anayepasua bahari. Tunaye Mungu anayekausha matatizo. Tunaye Mungu anayeshusha kila kinachomuinua. Tunaye Mungu anayefanya njia mahala pasipo na njia. Tunaye Mungu ambaye ni chakula kwa anayehitaji chakula, na ni maji kwa anayehitaji maji, na ni uzima kwa anayehitaji uzima, na ni chochote kwa anayehitaji chochote. Amen. Wewe uliyekuja kwa mara ya kwanza mahala hapa, usiwe na shaka, umekuja mahala sahihi, na mahala hapa lolote linawezekana kwake yeye aaminiye. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Wakati unakaa kwa niaba ya mhubiri, unapoketi sasa, hebu wasalimie majirani wawili watatu, mwambie majeshi, majeshi, utukufu Bwana Yesu asifiwe, mwana kondoo ameshinda, tumsifu Yesu Kristo. Zote ni salama na zinawezekana. Amen. Amekupata. Amen. Sasa leo ni Jumapili ya baraka sana ambayo Mungu ameiweka mbele yetu leo. Amen. Najua ukisema Jumapili, Jumapili imekuwa ni mazoea, tunaenda kanisani. Jumapili imekuwa ni kawaida, ni siku ya kusali. Na mtu akisikia Jumapili anajua ni kanisani. Na tumekuwa tunakwenda kanisani kama mazoea. Tumekuwa tukienda kanisani kwa sababu ni Jumapili. Lakini sijajua kwa nini unaenda kanisani. Ni kwa nini unaenda kanisani? Sijajua ni kwa nini unasema ngoja niende kanisani leo. Ama ni kwa sababu ni Jumapili, ama ni kwa sababu ni siku ya kusali, ama ni kwa sababu ni siku ya ibada, ama ni kwa nini tunaenda kanisani. Na ndio maana lazima ujue kuna sababu ya kwenda kanisani. Na kama kwenda kwako kanisani hakuleti tofauti, hakuleti mabadiliko, hakuleti jambo fulani au hakuongezi kitu kwenye maisha yako, kuna tatizo. Amen. Na ndio maana leo ichukue kama Jumapili ya tofauti, iweke kama tofauti. Inawezekana umeziona nyingi, ila ya leo ibebe kama tofauti. Amen. Pia ni Samueli wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 5 hadi wa 9. Hadi wa 9. Elewa, nimesema Jumapili ya leo ibebe kama tofauti. Na wewe ibebe hivyo hivyo tofauti. Maana leo ni tofauti, na tofauti yenyewe tutaelewana. Amen. Unajua changamoto ya mwanadamu ipo katika yale anayoyapitia. Na yale anayoyapitia yasipopatiwa ufumbuzi, yasipopatiwa jibu, yasipopatiwa mwongozo, yasipoonyesha au kupewa njia ya kuweza kutenda, Mambo ya mwanadamu hayakai sawa. Amen. Na leo yako majibu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza ile sura ya 10, nisomee mstari wa 5 hadi wa 9.
Amen. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 5 hadi wa 9. Nitasoma. Ya Mungu hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri, na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokutukia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali. Nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha atakayokupasa kuyafanya. Ikawa alipogeuka kumuacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Amen. Nazo ishara zote za Sauli. Sauli cha kwanza alikuwa amepoteza punda wa baba yake, yeye na mtumishi wake. Kwa hiyo walikuwa njiani wanatafuta punda, wakatafuta zile punda kwa muda mrefu hawakuzipata. Ikafika mahala wakatoa wazo wamtafute mtumishi wa Mungu. Walipomtafuta mtumishi wa Mungu, wanafika kwa Samueli. Sio story tena ya punda, kuna story zaidi ya punda. Mwambie kulikuwa na story zaidi ya punda. Kulikuwa na story zaidi ya nini? Ya punda. Punda ilikuwa ni sababu tu, lakini tatizo haikuwa punda. Tatizo ilikuwa ni Samueli na Sauli wakutane. Mungu amefanya jambo punda wapotee, lakini sio kumtesa Sauli, bali Samueli na Sauli wafanye nini? Wapatane. Amen. Walipopatana sasa, Samueli akawa anaongea na Sauli, na maneno aliongea naye ni mengi, na mojawapo tumeyasoma leo mbele hapa. Anamwambia atakutana na wana wa manabii wakitabiri, na yeye atageuzwa. Atafanya nini? Swali la kwanza, alikuwa nani? Anageuka anakuwa nani? Ndio hapo tunatakiwa kuelewana. Alikuwa nani, na baada ya kugeuzwa anakuwa nani? Na baada ya kugeuzwa nguo zinabadilika, mikono inabadilika, akili ndio inabadilika, au nini kinabadilika? Hapo ndipo kwenye tatizo. Amen. Na sasa ukiendelea pale mbele, akasema baada mambo yale ambayo Samueli alimwambia yote yakatokea siku ile ile, na yalipotokea Mungu akageuza moyo wa Sauli. Amen. Na ndio maana kuna vitu kwenye Biblia huwa tunavisoma, huwa tunavisikiliza, huwa tunaviangalia, lakini je, huwa tunaelewa? Yesu nimtoe mfano wa Filipo kwanza. Filipo akutana yule jamaa anasoma maneno ya Mungu kwenye gari. Alipomsikia alikuwa anasoma kitabu cha Isaya. Alipokuwa anakisoma Isaya akamuuliza, Filipo akamuuliza, haya maneno unayasoma unayaelewa? Yule jamaa akasema, nitaelewaje nisipoeleweshwa? Amen. Kuna wakati kwenda ibadani, kwenda kama kawaida, kwenda kama desturi, kama kwenda kama vile wanaendaga, lakini kuulize hayo maneno unayosikiliza kanisani huwa unayaelewa? Na kama unayaelewa, yana impact gani au yana kitu gani kwenye maisha yako ya kila siku? Amen. Angalia tofauti yako wewe na Sauli. Sauli baada ya Maneno aligeuzwa, alibadilishwa. Je, haya maneno ninayoyasikiliza mimi yananigeuza? Sikiliza nikwambie, mimi nilikaa kanisani muda mrefu, nilisali makanisa mengi, na ikawa nikapenda kusali kwa sababu watu wanasali. Amen. Na kwa sababu kwenye familia niliyolelewa mimi, kama kuna jambo nilifundishwa tangu nikiwa mtoto mchanga ni kusali. Yaani sio kwenda kusikiliza neno la Mungu, sio kwenda kujifunza neno la Mungu, kwenda kanisani. Kutokwenda kanisani hiyo ni maana kesi nyumbani, lakini lazima uende. Lakini baba huyu hajui kama nimesikiliza neno, nimekuwepo ibadani au nakuaje. Kwa hiyo mimi nakuwepo ibadani na daftari langu, wakati mchungaji anahubiri mimi naandika vya kwangu, mimi nafanya vya kwangu. Akisema amen, nimetoka hivyo. Na pia bwana namsalimia baba, anaona kabisa kabisa nilikuwepo ibadani. Na naelewa anaridhika nilikuwepo ibadani, ila nilikuwepo ibadani kimwili, si kiroho. Niko kwenye mambo yangu kabisa, naandika vitu vyangu kabisa. Na ndio maana unaweza ukamwona mtu leo huko jana wewe ukafikiri yeye yuko ibadani. Na sasa hivi, siku hizi, wakati huu, kizazi hiki kina kitu kinaitwa smartphone. Yuko ibadani ile anasmartika. Mwingine anacheza game, mwingine yuko Twitter, mwingine yuko Facebook, mwingine yuko Instagram, mwingine kila mmoja, lakini yuko wapi? Yuko ibadani. Na ndio maana elewa hivi, hii kusali kwako kuna maana gani? Kuja kwako ibadani kuna maana gani? Je, kuna kugeuzwa ama unasali bora iende? Kuna kubadilika au naenda na mimi nikapige majeshi? Kuna kujenga, kuna nini kinaumbika ndani? Na ndio maana somo langu leo, ujumbe uliobadili maisha yako. Mwambie jirani yako, ujumbe uliobadili maisha yako. Narudia tena, ujumbe uliobadili maisha yako. Mimi nilikuwa mwenda ibadani, msali, yani mtu mzuri, mshirika mzuri, lakini kile nilichokuwa nakifanya nilikuwa naonekana kimwili, ila kiroho sikuwepo ibadani. Amen. Ila siku moja nilikutana na ujumbe huu ambao leo na wewe utakutana nao, ambao leo na mimi nataka niulete kwako, ambao leo nataka uupate ili ukugeuze utoke hapo ulipo kwenda kwenye baraka zako. Amen. Unajua unakuja kanisani ili upone mguu. Mimi niseme hivi, tatizo lako sio mguu. Unakuja ibadani ili uweze kufanikiwa kimaisha, ila nasema hivi, tatizo lako sio kufanikiwa kimaisha. Tatizo lako, kuna mambo lazima uyasikie, kuna mambo lazima uyafahamu, kuna mambo ukiyajua leo maisha yako yanabadilika. Amen. Na ndio maana nisikilize, usiwafundishe watu kuwapa chakula, wafundishe watu kufanya kazi. Ukiwapa chakula hujatatua tatizo, ila umelisha tunda la tatizo. Yaani kama umechuma tunda kwenye mti, lakini mti uko pale pale, shida iko pale pale, baada ya masaa machache ni mgonjwa tena. Amen. Wengi tunakuja kanisani ili tukutane na Mungu aponye, aondoe matatizo yetu, lakini kuulize, je, unakuja kanisani Mungu ayaondoeje? Anaondoaje? Ama anyoshe mkono wake kutokea mbinguni ayaondoe? Ama akubebe mgongoni akudondoshe kwenye benki uchote fedha ukaanze kufanya biashara? Ama unataka tatizo lako alifanyaje? Au akuchukue leo juu juu akuingize hospitali akufanyie operation tatizo liondoke? Na ndio maana tunakuja kanisani, kama mimi nilivyokuwa nakuja kanisani, lakini sijui Kichwa akinigusa na mimi nitapona. Alafu aombe kwa bidii, asipoomba kwa bidii itatisha. Kumbe sasa huo mfumo unaowaza wewe, hiyo akili ulionayo wewe sio akili ya kimungu, sio mfumo wa kimungu na sio njia za kimungu. Na kwa sababu sio njia za kimungu, unakaa kanisani kama ni kama nani, nitumie nani? Ni kama mpiga debe ambaye anapiga debe watu wasafiri, lakini anabaki pale pale, lakini uko vile vile. Na ndio maana elewa hivi, kuna vitu ukivifahamu, kuna mambo ukiyafahamu, kuna vitu wewe unaviona vya kawaida, kuna vitu wewe unaviona havina maana, kuna vitu wewe unavichukulia ni vyepesi, lakini ndio majibu ya maisha yako. Ndio majibu ambayo wewe ukiyapata, wewe ukiyajua, wewe ukiyafahamu, utatoka hapo ulipo na kwenda kwenye baraka zako. Na ndio maana utaona hivi, kuna vitu kwenye Biblia huwa hatuviongelei. Huwa hatufanyi nini? Hatuviongelei. Hatuviongelei kwa sababu tukiviongelea havifurahishi. Amen. Havifanyi nini? Havifurahishi. Na ndio maana angalia, Daudi kwenda nyikani ni raha. Daudi kwenda nyikani ni raha. Daudi wakati baba yake anamwacha kule porini, anamwacha achunge kondoo, anabaki peke yake, yuko porini peke yake, anapambana peke yake, ndugu zake wanaitwa, yeye haitwi. Kwake ni jambo la kusikitisha, kwake ni jambo la kuumiza. Amen. Lakini Daudi anakutana na Sauli. Wakati ule sasa Goliathi mtu wa Gathi anaanza kutukana. Daudi anamwambia Sauli, mtu yeyote asizimie moyo, mimi mtumishi wako nitaenda kupigana naye, lakini mimi huyu nimeua dubu, nimeua simba, na huyu nitamfanya kama mmoja wapo. Hivi vitu Daudi umewezaje kuvifanya? Ni faida ya nyikani. Ni faida ya nini? Ya nyikani. Nyikani imemfanya Daudi sio raia tena, imemfanya Daudi sio muoga tena, imemfanya Daudi sio kwamba anatetemeka tena. Daudi amemfahamu Mungu, Daudi amejua uwezo wa Mungu, Daudi yuko tayari kuwakabili adui zake, sio kwa sababu alizaliwa hivyo. Amefundishwa nyikani. Amen. Na ndio maana kulikuwa na raha ya Daudi kwenda nyikani. Kulikuwa na raha ya Daudi kuingia kwenye vita. Kulikuwa na raha ya Musa kukaa jangwani. Au kulikuwa na raha? Musa angemuona wapi Mungu? Musa angeongea na Mungu wapi? Musa angemtafuta Mungu wapi? Maana Musa anakaa ikulu, akiamka asubuhi tayari kuna mpishi kashapika, kashaweka mezani kitu cha mboga safi. Umeelewa? Akiangalia hivi kuna mkate, upande mmoja una bata, upande wa pili una jamu, upande mwingine una blueberry. Anasema Bwana atende. Lakini kule jangwani Musa aliko, jua linapowaka, ikifika saa 6 jua linashuka, anasema huko hekaluni, anamwambia Mungu nikumbuke. Mungu anasema safi sana, endelea tena, endelea tena. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akasikia kichaka kinawaka moto, akakisogelea, akasikia Musa, Musa, Musa kwenye kichaka. Amen. Na ndio maana kuna mambo wewe huyapendi kwenye maisha yako, lakini hayo mambo ndio yanakupeleka kwa Yesu Kristo. Hayo mambo ndio yanakufanya wewe uwe na bidii ya kusonga mbele, uwe na bidii ya kumjua Mungu, uwe na bidii ya kusema niombe Mungu, nitie moyo, Mungu nitie nguvu, Mungu nisaidie, Mungu nipiganie, Mungu nitetee. Na ndio maana uone hivi, kuna vitu wewe ukivifahamu, wewe ukivielewa kuhusiana na maisha yako, hautalia tena. Hautalia tena. Ni kwa nini Yesu Kristo pale msalabani, katikati ya maumivu makali, akasema naona kiu? Kiu ya nini?
Anamwambia baba yake wa mbinguni, pamoja na maumivu haya, nina kiu ya kuyatimiza mapenzi yako, nina kiu ya kuendelea kusonga mbele, nina kiu ya kuendelea kupiga, nina kiu ya kuendelea kumkomboa huyu mwanao aliyepotea. Amen. Sasa unapoyaona maisha yako ya kila siku, ufumbuzi wa maisha yako hayako kwa jirani. Ufumbuzi wa maisha yako unayo wewe. Na leo mtumishi wa Bwana, usihangaike kutafuta kaka mwenye fedha, dada mwenye hela, au mtu aliyesoma. Kupitia mtu aliyesoma na mimi nitafanikiwa. Nisikilize, Mungu alipokutoa mbinguni alikutoa full package, anakuwekea kila kitu, anakuwekea uwezo, anakuwekea nguvu, anakuwekea mamlaka ya kuweza kutenda. Shida wewe unajiona siwezi, na wamekutangazia siwezi, na wamekuelezea siwezi. Majeshi, majeshi, nikuulize mimi swali leo, ni nini ambacho Samueli alimpa Sauli ili awe mfalme? Hamna. Shida tu ni kwamba Sauli huyu amefungwa kule kwenye familia, amekamatwa kule. Sauli amewekwa kwenye kazi ya kuchunga punda, wakati yeye ni mfalme wa Israeli. Amekaa kule, kichwani kimejaa punda wa baba, punda wa baba, akilala punda wa baba, akiamka punda wa baba. Lakini mpango wa Mungu juu ya Sauli ni ufalme. Majeshi, majeshi. Na ndio maana tumekuja duniani, lakini usichokijua ni kwamba wewe ulipotoka mbinguni ulipewa kazi, ulipewa majukumu, Mungu alikutuma. Lakini ulipofika duniani ukaingia kwenye familia fulani, ile familia ikajaza ya kwake. Ilipojaza ya kwake, leo unasema na mimi naye ni mdengereko, mimi naye ni Mchaga, mimi naye ni Mpare, mimi naye si wa fulani. Lakini mbingu haikutuma Mpare, mbingu haikutuma Mchaga, mbingu ilituma dude la mbinguni, ikatuma chombo cha mbinguni, ikatuma silaha ya mbinguni, ikatuma uwezo, ikijua kwamba unaweza. Amen. Na ndio maana leo yavue haya mavazi ya kichawi, yavue haya mavazi ya kiganga, yavue haya mavazi ya kutembea unasononeka, ya kutembea unakata tamaa, ya kutembea huoni njia, ya kutembea unaona tumaini. Anza kuvaa ule uungu wa mbinguni uliovishwa kabla hujaja duniani. Amen. Nisikilize nikwambie hivi, hatuendi shule kwenda kupewa vitu, tunaenda shule kwenda kuendeleza vile tulivyo navyo. Amen. Na ndio maana shule haikupi ukurugenzi, shule haikupi cheo, shule inakupa elimu ili utumie ile hazina Mungu aliiweka ndani yako. Wewe una hazina, lakini umefungwa, huioni hazina, huiwazi hazina, huiangalia hazina. Unasema baba yangu tu ndiye alikosea, mama, kaka, achana na hao. Vaa ule uwezo ulionao, vaa ile nguvu ulionayo, vaa ile mamlaka ulionayo, vaa kile kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yako, kivae, anza kwenda, anza kwenda. Amen. Huyu aliyesimama mbele yako anahitaji sauti yako, anahitaji neno lako, anahitaji maamuzi yako. Amen. Biblia imetuweka wazi, ila sisi tunajifunga. Elewa eh? Imetuweka wazi sana, imetufungua sana, lakini sisi kila mara tunajiingiza kwenye vifungo, tunajiingiza kwenye matatizo, tunajiingiza kwenye shida, kwenye mikono ya watu, kwenye laana, kwenye vitu ambavyo havifai. Mungu anatutoa kwenye mashimo, Mungu anatutoa kwenye magereza, ila sisi tunarudi ndani. Unarudi ndani kwa sababu gani? Wewe umefunguliwa, lakini umekaa ndani ya gereza. Unajua Mungu, yaani hapa ningesoma, yaani malaika anaona kabisa pale pako wazi, nenda, ingia, anza kwa jina la Yesu. Amen. Sura ya 6 kitabu cha Waamuzi. Unaona huyu ni Gideoni. Gideoni huyu amekaa mahali pale alipokaa amejificha. Amejificha kwa sababu Hawezi. Amejificha kwa sababu anajiona hana nguvu. Amejificha kwa sababu ya watawala waliowakamata. Majeshi, majeshi. Lakini hebu angalia ile sura ya 6 mstari wa 11. Soma 11 mpaka 14.
Amen. 1 hadi wa 14. Keti chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Unamwona huyu malaika anamwambia mtu aliyejificha, mtu aliyejifunika, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Hakumwita Bwana yu pamoja na wewe, ee mtoto wa Yoashi. Akamwambia Bwana. Kwa nini amwite aliyejificha? Sivyo alivyo. Amen. Na wewe unavyojiona, unavyofikiri, sivyo ulivyo. Kwa nini haujui upande wako, haujui ndani kwako pakoje? Ungekuwa unajua ndani kwako pakoje, usingelalamika, usingelia, usingejuta, ungesimama kwa miguu yako na kusema naenda, nitafika, nitashinda, nitapata, nitavuka kwa jina la Yesu. Amen. Usiangalie vikwazo vilivyoko mbele yako, jiangalie wewe. Amen. Usiangalie wanasema nini, wamepanga nini, hayo ni ya kwao, hayanihusu mimi, ila mimi najijua ni chombo au sio chombo, ni panga au sio panga, ni jembe au sio jembe, ni rungu au sio rungu, ni buldoza au sio buldoza, kwa sababu mimi najijua. Sihitaji mijadala, sihitaji kioo cha mtu, sihitaji macho ya mtu, sihitaji masikio ya mtu, sihitaji akili ya mtu. Ninajijua nami naenda kama ninavyojijua. Amen. Mmoja, unajifahamu? Unajijua vizuri? Kama unajijua vizuri, usingekuwa unalialia, usingekuwa unaomboleza, usingekuwa unakaa unalialia. Ungeamka kwa miguu yako na kuanza kwenda, ungeamka kwa akili zako na kuanza kwenda, ungesimama na kusema I know who I am, na kwa sababu ninajijua mimi ni nani, uwezo wangu ukoje, mamlaka yangu ikoje, kesho yangu ikoje, ninaanza kwenda kama nilivyo. Amen. Mimi unavyoniona sio kama unavyoniona wewe, niko kama ninavyojiona mimi, na mimi kile ninachokiona nakiona kinawezekana, nakiona nitavuka. Kwa nini? Kabla sijazaliwa siku zangu ziliandikwa, kabla sijaja kitabu changu kilitoka, kabla sijaja Mungu alisema nenda, utashinda, utavuka na utarudi kwa ushindi. Na mimi navaa yale ya Mungu, sivai ya watu. Sasa wewe, kwa sababu wengine wanakuangalia kwenye kioo, wanamuona mtu wa nje, wanamtafsiri mtu wa nje, wanamwongelea mtu wa nje, na wewe umekaa unasikitika, eti wamesema pua yangu ni kubwa sana. Waambie ndio ni kubwa, ili niweze kupumua vizuri. Wamesema mdomo wangu ni mkubwa sana. Waambie kwa mdomo huu nimewekewa mkubwa ili niweze kupiga vizuri. Amen. Nisikize nikwambie, umeumbwa na Mungu kwa jinsi ya ajabu na ya kupendeza. Yaani mimi sijatengenezwa na mwanadamu. Yaani maisha yangu, mwili wangu, hivi nilivyo, ni Mungu amenitengeneza, na Mungu amekutengeneza. Hakuna anayeweza kufanya kama Mungu, hayupo. Yaani ukiniona, anza kujiweka kwenye mawazo yako, wewe ni kazi ya Mungu, wewe ni mawazo ya Mungu, wewe ni mpango wa Mungu, wewe ni kitu cha Mungu. Na kama mimi ni kitu cha Mungu, Mungu akiwa upande wangu, ni nani? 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 Uko wapi? Jina lake nani? Baba yake nani? Ndugu wake nani? Mjomba wake Misri, ila nimeufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Sio nimeulainisha, na ufanya uwe mgumu ili nionyeshe uwezo wangu, ili nionyeshe nguvu zangu. Waache wale waliofanywa mioyo yao kuwa migumu, waache waendelee, ili uone jemedari wako, ili uone Mungu wako, ili ujue kazi ambazo Mungu anaweza kutenda. Amen. Nipinde nikwambie kitu. Kama Daudi asingemuua simba, asingemuua Goliati. Asingemuua Goliati. Kama Daudi asingeua dubu, asingemuua Goliati. Lakini Mungu alimpitisha pale ili afanye. Hebu mshike jirani yako mkono kama una jirani, kama yupo una jirani na ana mkono, hebu mshike mkono. Mwambie jirani, yako mafunzo ya Mungu. Liko darasa la Mungu. Usitoroke darasani. Kaa darasani. Mungu akufundishe. Na ukitoka hapo itaandikwa kama ilivyoandikwa kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Ayubu 23 mstari wa 10, chombo cha Bwana, shujaa wa Bwana, panga la Bwana. Ayubu anasema hivi, Bwana aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Sio nitakufa, sio nitalala, sio nitaanguka, nitatoka kama dhahabu. Waambie tukutane baadaye kwenye shamba langu, tukutane baadaye kwenye kampuni yangu, tukutane baadaye kwenye nyumba yangu, tukutane baadaye. Sio Bwana akipenda. Alishapenda.
Na ndio maana akanileta hapa. Alishapenda. Ndio maana akanileta hapa. Alishapenda. Ndio maana akanisukuma hapa. Akaniambia nenda Kilimanjaro. Alishapenda. Ndio maana amekuleta madhabahuni. Alishapenda. Amen. Waambie alishapenda. Mimi kuwa hai alipenda. Kama asingependa nisingekuwa hai leo. Unajua kuwa hapa leo yametokea mangapi? Nimepambana na mangapi? Nimekutana na mangapi? Yeye yale yote niliyokutana nayo, yeye alikuwa ananisukuma. Yeye alikuwa ananisaidia. Maana yake nini? Mbingu imependa. Na mbingu ikipenda, hayupo wa kukataa. Amen. Mwambie ndio maana niko hai. Kwa nini? Ingekuwa mbingu haijapenda, mwaka jana ningevuka kwenye tatizo lile, ungevuka yule, ungemshinda, usingeshinda. Lakini yote umeyashinda. Kwa sababu gani? Mbingu imependa. Biblia imeshakupa kibali. Hakuna ajaye duniani ambaye Mungu hajamleta. Hayupo, hayupo. Cha pili, hakuna kinacho mbingu haijaruhusu. Hakipo. Kwa hiyo mbingu ikisema no, that's a big no. Mbingu ikisema hapana, ni hapana. Hata mizimu ya ukoo ni hapana. Hata familia ikae vikao ni hapana. Hata wakusanyike kazini ni hapana. Mbingu imesema nini? Hapana. Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Naelewa mtumishi wa Bwana. Sasa wasiwasi wako, hofu yako, mashaka yako inatoka wapi? Kwa nini wewe hauongozwi na watu? Haujaletwa duniani na watu, umeletwa duniani na mbingu. Na mbingu imesema hivi, uvileta vya mwanzo vya mwisho kabla ya vya mwanzo. Yaani kabla hujaja mwisho wako ulikuja, alafu wewe ndio ukaja. Tatizo hasa wewe unashindwa kuutimiza ule mwisho kwa sababu unatetemeka,
unaogopa, unatishwa na vinamkera, unatishwa na vimbwa vinavyoweka nje ya nyumba, vipaka vinavyopika, yaani vipaka. Hata tu Kiswahili kinakushinda. Kiswahili kinafanya nini? Kinakushinda tu. Yaani mlio wa chura umzuie mamba kunywa maji. Tatizo lako hili sasa, yaani wewe umekaa Kuna watu ni maiti zinatembea, ni maiti. Kwa nini? Anavyoviongea ni vya mtu aliyekufa, anavyovisema ni vya mtu aliyekufa, akili yake ni ya mtu aliyekufa, mawazo yake ni ya mtu aliyekufa, maisha yake ni ya matanga. Maana kuta mtu anatembea, yani imekwisha, yani ndio hivyo tena, ndio kwa heri, kwa heri. Kasema nani? Kasema nani? Kaongea nani? Huwezi kuyabadilisha maisha yangu, huwezi kuyageuza maisha yangu. Maisha yangu tangu mwanzo yalishapewa kibali, tangu mwanzo yalishapewa muhuri, na kidole gumba cha Mungu kiko kwenye haki ya kwamba sitakwama, ya kwamba sitashindwa, ya kwamba sitaangamia, ya kwamba sitakwama. Na ndio maana jitikise kwenye ufahamu wako uamke, jitikise kwenye akili yako amka, jitikise kwenye mawazo yako amka, yaani amka. Usikae umejikunja hivi ukisema namsubiri Bwana, unamsubiri Bwana atende kivipi akashatenda? Kazi ya Bwana ni kuleta duniani. Kazi nyingine ya pili ya Bwana ni kukupa afya. Kazi nyingine ya Bwana ameshakupa siku za kuishi. Yatosha hayo. Sasa hayo mengine yako ndani ya uwezo wa mikono yako. Anza kutenda, anza kwenda, anza kupasua, anza kufyeka, anza kung'oa. Hayupo kukuzuia. Amen. Na ndio maana wale adui zako hawatakushinda kama wewe hujakubali kushinda. Hawezi kunishinda. Hawezi kunishinda kwa sababu mimi najifahamu, mimi najielewa, mimi najitambua, mimi ninajua uwezo nilionao, na uwezo nilionao nimefinyangwa katika mkono wa Bwana, na nikiwa katika mkono wa Bwana hakuna linaloshindikana. Biblia imesema wazi, hakuna jaribu lisilo na mlango wa kutokea. Na zaidi ya pale akaendelea, na kila jaribu litakuwa nini? Size. Mwenzako, litakuwa size. Yaani Mungu ameshakupa majibu, lakini bado unatetemeka. Yaani kila kitakachokupata hakitazidi uwezo wako, hakitazidi nguvu zako, hakitazidi, kitakuwa ndani ya uwezo wako. Na ndio maana jinsi unavyoliangalia tatizo, wewe ndio unalikuza tatizo. Unalikuzaje tatizo? Unaliona tatizo ni kubwa, wakati tatizo lenyewe ni kadogo, ukiamua kukakabili, ukiamua kukasogelea. Na ndio maana elewa, cha kwanza kuna darasa la Mungu. Ili niwe yule mtu Mungu anataka niwe, ana nini? Ana darasa lake. Darasa lake linaweza likawa linaumiza kwa nje, lina majuto kwa nje, lina ugumu kwa nje, ila ndani kuna ushindi, ndani kuna baraka, ndani kuna upendo. Amen. Sasa wewe umekaa unalia, unalalamika, unajuta, unapiga kelele kwa sababu eti kuna paka anaelia nyumbani kwako, kuna mbwa anaelia nyumbani kwako. Ningetaka hapo ushangilie, umwambie Mungu asante, kwa maana huyu atajua kilicholala ndani sio cha kibinadamu, kilicholala ndani ni mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana Biblia haituiti watumwa, Biblia inatuita mtoto wa Mungu. Na kama Biblia inaita mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu ni nani? Mtoto wa Mungu ni nani? Ni Mungu. Mtoto wa mbwa ni nani? Ni mbwa. Mtoto wa paka, paka. Mtoto wa simba, simba. Mtoto wa Mungu, Mungu. Lakini sasa wewe Mungu hujioni, hujitambui. Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa, na waita rafiki. Tayari. Na ndio maana elewa hivi, wewe umewekwa chini ya kongwa na umejifunga mwenyewe. Lakini kongwa hilo waliokuweka watu, Mungu alishalipasua, Mungu alishakatakata kamba zake.
Alishaliharibu, liko wazi, ila umekaa na umetega mikono, lakini uko huku. Na ndio maana utaona hivi, wana wa Israeli walivyotaka kutoka walitoka, walivyotaka. Mwambie mwenzako, walivyotaka walitoka. Nini kilichowatoa? Walipotaka. Kwa nini utamwona Mungu anaongea na Musa? Kilichomshusha Mungu kutoka mbinguni hakumwambia Musa, Musa, ule muda wa kuwatoa wana wa Israeli umefika. Kwa sababu ule muda umefika, sasa naomba uende uwatoe sasa, maana muda umefika. Alimwambia Musa, nimekisikia kilio cha watu wangu Israeli, na mimi nimeshuka ili niwatoe kwenye vifungo vyao. Walifika mahala wakakataa kuendelea kukaa Misri, wakasema hapa hatukai tena, tunatoka. Walitoka wakutoka, walitoka. Amen. Na wewe elewa hivi, kile unachokitaka Mungu ndicho anachokitenda. Umekaa kwenye nyumba ya kupanga kwa muda mrefu kwa sababu umetaka, ni wewe umetaka. Lakini kama ukifika mahala ukakataa, unatoka, unafunguliwa, unaenda. Elewa hivi, Mungu amekupa mamlaka yote ya maisha yako. Cha muhimu kile unachokisema, kile unachokitamka, kile unachosema, yaani kile unachokiongea, ukikiongea na ukakitamka kwa kumaanisha, kinakuwa kama ulivyosema. Kinakuwa kama ulivyosema. Kwa nini? Mbingu imekubaliana na wewe na imekupa kinywa. Mwangalie Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, chochote mtakachokifunga duniani kimefungwa na mbinguni, na chochote mtakachokifungua duniani kimefunguliwa na mbinguni. Sio mnaomba, ukisema nimekufunga, mbingu imemfunga. Ukisema nimekufuta, mbingu imemfuta. Amen. Mbingu inaheshimu unachokisema. Na ndio maana utaona pia wakati wana wa Israeli wako Misri, wakafika wenyewe mahala wakamwambia Musa, sisi tutafia jangwani. Hapo kwenye jangwa hatutatoka, tutafia huko. Hatutoboi, tutafia. Mungu akamwambia Musa, nimesikia maneno ya watu wangu Israeli, na mimi nitafanya kama wao wanavyosema. Kwa nini? Kwa sababu kinywa chako ndicho chenye mamlaka ya kuumba chochote kwenye maisha yako. Mungu amekipa mamlaka kinywa chako. Nikupe ile andiko la wana wa Israeli, usije ukasema mchungaji alikuwa anaongea lakini maandiko mengine hayakuwepo kabisa. Twende kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi uone wenyewe walisema. Unapoongea unaumba. Umeumba nini kwenye maisha yako ili kitokee nini? Majeshi, majeshi. Umeumba nini ili kitokee nini? Kwa hiyo wewe unaposema sitafika, sitashinda, sitafika, unaposema sitafika, Mungu naye anatimiza kama ulivyosema, kama ulivyoongea, kama ulivyosema, na inakuwa hivyo. Fungua kitabu cha Kumbukumbu. Nataka uone ili uone ili ujue. Ni Hesabu sura ya 14. Nenda Hesabu sura ya 14. Nenda pale Hesabu sura ya 14 anzia mstari wa 25. Nataka uone kwamba kile unachokisema, kile unachokitamka, kile unachokiongea ndicho ambacho Mungu anakupa. Wewe unataka nini? Kile ninachokitaka nikiongee, nikitamke. Lakini pale wewe unapofika mahala unaanza kuona Sijui kama nitapona, sijui kama nitashinda, sijui kama nitavuka, ndio na matatizo yanaanza. Hebu nisomee mtu wa Mungu.
Hesabu sura ile ya 14 na ule mstari wa 25. Basi Mwamaleki na Mkanaani wakakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Mstari wa 26. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
Anasema Mungu, ndivyo mimi nitakavyofanya. Na ndio maana wakati mwingine wewe unanena huwezi, unanena ni ngumu, unanena sitafika. Na kwa sababu unanena, Mungu anakupa matunda ya kile ulichokinena. Na ndio maana leo usiyabebe maneno ya watu ukayaweka kwako, ukayavaa yakawa ya kwako. Usije ukayabeba yale majina wanayokuita au yale majina wanayokusema nayo. Unaweza ukasema huwa anasemaga mimi ni mchawi, hata mimi mwenyewe sijielewi. Inawezekana huwa analoga lakini sijui. Tayari umeshavaa. Kumbuka kile walichokisema hakitafanikiwa kwako mpaka wewe ukivaa, mpaka wewe ukitii. Lakini kile walichokinena, wewe una kazi moja tu ya kukikataa na kuwaambia kiwarudie wao mara saba, na kinawapata, kinawapata. Amen. Wewe waambie hivi, jina unaloniita mimi halina maana, ila jina ambalo mbingu inaloniita mimi ndio lenye maana, ndio lenye nguvu, ndio lenye uwezo, ndio lenye baraka, ndilo linalonipa ushindi. Amen. Nisikilize, pale Danieli alipokuwa alipewa jina la Belshaza. Jina la Belshaza maana yake akamwita kwa jina la miungu ya kwao. Danieli akawa hivyo, akaitwa hivyo, lakini alipoitwa hivyo mbingu haikumuita Belshaza, mbingu haikumtamka yeye ni Belshaza. Yule malaika alipokuja akamwambia, ewe mtu upendwaye sana, yaani haya majina ya kichawi ni ya kwao, ila mbingu inanipenda, ila mbingu inajua mimi ni nani, ila mbingu inanitambua mimi, mbingu inanielewa, na ndio maana imenipa uhai, ndio maana imenipa nguvu, ndio maana imenifanya niwe kama nilivyo leo. Kaa kama mbingu inavyokujua, usikae kama watu wanavyokujua. Watu sio wa muhimu kwako, cha muhimu kwako ni mbingu. Mbingu ikinijua mimi na mbingu ikinikubali mimi, mambo mengine yatafuata. Wengine wote watafanya nini? Watafuata. Wanafuata kwa sababu gani? Mbingu imesema. Ukiangalia kitabu cha Ezra, naelewa eh? Kitabu cha Ezra ile sura ya kwanza, hebu nisomee mtu wa Mungu. Ezra ile sura ya kwanza. Nataka uone kitabu cha Ezra, usichokijua maajabu ya kitabu cha Ezra, aliyewapeleka utumwani ndiye aliyewarudisha alikowatoa. Yaani yule yule aliyewapeleka utumwani, aliyewafunga, aliyewatesa, ndio yule yule Mungu aliyemtumia kuwarudisha na kuwapa fedha ya kujenga mji aliyobomoa mwenyewe. Nisomee mtu wa Mungu.
Ezra sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Bwana akamwambia, roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akipiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza nijengee nyumba katika Yerusalemu.
Unaona, aliyewapeleka utumwani ndio huyo huyo Mungu aliyemwagiza. Nami nasema hivi, yule anayejifanya adui, yule Mbingu yako inaweza ikamgeuza yeye yule yule aliyetaka ufe, yeye huyo huyo ndiye atakaye kusukuma mbele, ndiye atakayehakikisha maisha yako yanakaa sawa. Mbingu inaweza chochote, inaweza chochote. Amen. Na ndio maana angalia kwenye kitabu cha Yoshua, yule kahaba anaitwa kahaba nani? Rahabu. Rahabu. Jina la Rahabu haiweki ubini. Huwezi kuona popote Rahabu ameandikwa likataja jina baba yake mzazi. Yaani Rahabu mpaka wamemvisha vazi la ukahaba, wamemuita kahaba, na jina lake ni Rahabu bin Kahaba. Lakini mbingu haimuoni hivyo, mbingu haikumchagua hivyo. Ukija kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza, ukiona wale kwenye ukoo wa Yesu Kristo, Rahabu yumo, yumo, yumo. Kwa nini? Mbingu inamuona tofauti, mbingu inamjua tofauti, mbingu inamuelewa tofauti. Na ndio maana wale walioenda kuipeleleza nchi hawakwenda kwa kasisi, hawakwenda kwa padri yoyote ile, hawakwenda kwa mtu aliyeheshimiwa. Roho wa Bwana akawaongoza kwa mtu wao aliyemweka pale. Yuko Rahabu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako, amemwandaa kwa saa yako, amemwandaa kwa kipindi chako, atakuficha na baada ya muda utatokea tena na utashinda kwa jina la Yesu. Kabla wapelelezi hawajaenda, Mungu alishaandaa. Na ndio maana uelewa hivi, wewe kabla hujafika, kabla hujaingia kwenye hiyo hatua unayotaka kuingia, tayari Mungu alishatuma uwezesho, alishatuma nguvu, alishatuma baraka, alishaachilia uwezo awe kupenya katikati yao, awe kupita katikati yao. Cha muhimu darasa. Sema mwenzako tena, darasa. Wengi tumetoroka darasani na hatutaki darasa, na ndio maana shida yako wewe umekimbia nyikani kabla ya wakati wa kutoka nyikani. Na ndio maana kinachotupa shida sisi ni hatujui hivi, Mungu anamtengeneza mtu wa nje ili aweze kubeba ule uhusika wako kwenye kipawa chako. Amen. Elewa ya kwamba wewe ulipokuja hapa duniani ulikuja umepakwa mafuta tayari kwa ajili ya kazi, tayari kwa ajili ya kutenda, tayari kwa ajili ya kuvuka, tayari kwa ajili ya kwenda kwenye baraka zako. Lakini sasa huu mwili wa nje sio huu mwili wa nje una mambo mengi, una vitu vingi, na ndio maana adui wa mwanadamu wa kwanza sio shetani, ni mwili, ni mwili wake mwenyewe. Mwili wake ndio unaomfanya ashindwe kuomba, ashindwe kuja kanisani, ashindwe kusikiza neno la Mungu, ashindwe kukaa kama inavyotakiwa kukaa. Na ndio maana mwili wako ndio unakuzuia, ndio unakufanya wewe usikae kwenye mafunzo ya Mungu. Mungu anakufundisha, Mungu anakutengeneza, Mungu anakuweka ili uingie kwenye baraka zako. Na ndio maana kila kinachotokea kwenye maisha yako kina sababu. Kina nini? Kina sababu. Na kile kitu unatakiwa wewe ukishinde, sio kikushinde wewe. Kikikushinda wewe, maana yake umeshindwa kwenda kwenye muujiza wako, umeshindwa kwenda kwenye baraka zako, umeshindwa kwenda kwenye hatima yako. Ubora wa Daudi ni alikaa darasani. Tatizo lilomfanya Sauli asidumu, asimalize vizuri utawala wake, hakukaa darasani, hakukaa kwenye mafunzo akatengenezwa, hakukaa akapikwa, akawekwa sawa, akatengenezwa vizuri ili aweze kwenda. Na ndio maana utamwona Mungu anamwambia Petro, anamwambia, alimwita tena mara mbili, Petro, Petro, shetani anataka awapepete kama ngano. Anamwambia, nimekuombea wewe Ili uwe na nguvu, ukishavuka wewe wasaidie na wenzako. Hakumwambia nimekuombea wewe usiingie. Amesema usiingie? Uwe na nguvu ya kupenya. Nisikize nikwambie, jaribu sio la kuondoa, jaribu ni la kulishinda. Narudia tena, jaribu halitakiwi liondolewe, ila jaribu natakiwa mimi nilishinde nini? Jaribu. Na kulishinda jaribu ni pale mimi nitakapoamua kupambana nalo, kupigana nalo. Asubuhi ninalo, mchana ninalo, usiku ninalo, ninalipasua, ninalipiga mpaka nilidondoshe chini. Hapo nimetoka. Amen. Lakini sasa problem ya kwetu sisi tuliokoka, tunataka shortcut. Nataka nikate hivi hivi kisinipate, nipite hivi nipate. Nisikilize, kila kitu alicho nacho mtu kina gharama, na huwezi kupata chochote kama hauko tayari kulipa gharama. Hakuna mtu aliyepata, mtu aliyefika, mtu aliyeshinda ambaye hakufanya nini? Hakulipa gharama. Na ndio maana Mungu anakupitisha hapo ili ulipe gharama. Na wewe pita, anza kwenda huku unakwenda, muangalie yeye, huku unakwenda mtamke yeye, huku unakwenda mtumainie yeye. Anakusaidia, yuko pamoja na wewe. Usitoe macho yako ndani ukayaweka nje. Macho yako yao wapi? Ndani. Kwa nini? Ili kuwa mtu wa imani lazima macho yako ya ndani yafanye nini? Kazi. Na macho ya ndani ndio yanakupa tumaini, ndio yanakupa amani. Pamoja na vita vya nje, ndani kunakuwa na amani. Na kwa sababu ndani kuna amani, unapita. Amen. Kitu nilichojifunza mimi wakati napita kwenye majaribu magumu na mazito, kitu nilichojifunza ni kwamba kwa nje nina wakati mgumu, ila kwa ndani nina amani. Kwa hiyo mwenzako, kwa ndani nina amani, ila kwa nje mambo ni magumu. Yaani unajikuta ya kwamba sijanywa chai asubuhi, sijala mchana, sijala usiku, ila naenda nikiimba tu, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu yu mwema. Lakini sijala, lakini nasikia ndani panashangilia, yaani ndani pana tabasamu, ila ndani pananitia moyo, pananisukuma, endelea, achana na njaa, achana na wao wamezuia, wewe songa mbele. Amen. Na cha ajabu, wakati ule ulikuwa nikiweka kichwa chini kwenye godoro tayari sitetemeki, sijiulizi leo sio kama nitalala, leo sio kama usingizi utakuja, wala. Kwa nini? Ninaye ninayemwamini, na kwa sababu ninaye ninayemwamini, humu ndani anasema it's just a matter of time. Baada tu ya muda, baada ya kipindi fulani, baada ya miezi fulani, utatoka hapo na utakuwa mtu mwingine. Amen. Elewa, Musa ni baada ya jangwa, sio kabla ya jangwa. Kabla ya jangwa sio Musa, ni muuaji. Kabla ya jangwa anatafutwa na akikamatwa sela. Ila baada ya jangwa ni mtumishi wa Mungu, ni chombo cha Bwana, ni silaha za Bwana za vita. Na wewe elewa hivi, baada ya mafunzo ya Mungu, baada ya matengenezo ya Mungu, baada ya Mungu kunitengeneza na kuniweka yule anayetaka kuniweka, nikitoka ndio naitwa mtumishi wa Bwana. Amen. Na ndio maana raha ya mtumishi wa Mungu ni moto aliyopita katikati yake na akavuka ng'ambo na akaenda ng'ambo. Sio kwamba ni watu waliomzuia, kama alipita, kama alivuka, kama Yusufu aliota ndoto. Amen. Na raha za ndoto za Yusufu ndizo ambazo sisi tunaziota wengi. Yaani mfano wa ndoto za nani? Za Yusufu. Unajua Yusufu aliota ndoto hivi, aliota ndoto kaka zake wanamsujudia, baba yake anamsujudia. Haoni ni nini kimetokea mpaka wao wanamsujudia. Kwa hiyo anaona kipande cha nini? Cha mwisho cha maisha yake. Cha katikati hapa haoni. Na ndio maana hata wewe Mungu anaweza akakuonyesha nini mwisho, asikuonyeshe katikati. Na kwa sababu asipokuonyesha katikati, wewe unaanza kuona wakiinuka, wakikupiga vita, unaanza kulalamika. Kumbe wale wanaokupiga vita, wale wale ndio watakao kupeleka Misri, wale wale watakao kufuata Misri, wale wale ndio watakao kwanza kusujudu. Na ndio maana kwenye story ya Yusufu ninachokipenda kimojawapo, ninachokipenda kuliko vyote, wale wale waliomwambia Yakobo Yusufu kaliwa na mnyama mkali, ndio wale wale walioenda kumwambia Yakobo mwanao Yusufu yuko Misri na ni waziri mkuu. Wale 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 wale. Amen. Na Mungu anatumia wale wale, wale wanaoinuka, wale wanaokupiga vita, wale wanaokusema vibaya, wale wanaokutangaza vibaya, wale wanaokuandika vibaya, wale wale ndio siku moja utakutana nao, na kwenye gari lako utakaposhusha kioo watapeleka taarifa, yule dada, yule kaka, yule mtu tuliyemfanyia hivi, leo nimepishana naye, leo nimekutana naye. Amen. Miaka mingi mimi ilipita, siku moja nimetoka zangu mjini naenda kijijini. Sasa nafika kwenye njia ya kijijini, kwa mbali nikamwona mtu anatembea kwa miguu. Sasa nilipomwona nikamsogelea pale alipo, sikujua ni nani kwa sababu anamuona kwa nyuma na nilikuwa ni giza giza kidogo. Nilipofika pale alipo nikashusha kioo, nikamwambia samahani, nikupe lift. Alipogeuka hivi alishtuka. Alifanya nini? Alishtuka mshtuko ule ambao hakuongea neno, aligeuka kwenye gari akaingia. Na ongei, na mimi siongei, tunaendesha. Lakini ndani nasema tu, nimemuona ninaye asiyebadilika, Yesu asiye. Yeye huyu ndiye aliniambia Yesu ni nani, hata uache mambo ya muhimu umfuate. Yesu alishai kumsaidia nani? Yaani natamani nimwambie leo uko ndani ya gari alioninunua Yesu, yuko ndani ya gari alionipa Yesu, yuko ndani ya gari alioniletea Yesu. Baadaye nikafika mitaa ya kwake, nikasimamisha gari, nikamwambia umefika. Sema mbona unanijua? Jamani mpendwa, mimi sikujui. Nikamwambia mimi nakujua ndugu yangu. Nasema ila tusameheane. Akaenda. Nikamwambia mimi sina wala sikuwa na shida na wewe. Mimi shida yangu ilikuwa ni kukupa lift, nikuonyeshe hiki ambacho Yesu anaweza kutenda. Huyu Yesu tunayemwamini anaweza kutenda, na amesema waziwazi huwainua watu kutoka kwenye mavumbi, sio wanajiinua wao, yeye ndio anawainua, yeye ndio anawasimamisha, yeye ndio anawashika mkono, anawasaidia. Usijiinue wewe, subiri Bwana. Akikuinua yeye hakuna wa kukushusha, akikuinua yeye hakuna wa kukunyang'anya, akikupa yeye kila mtu ananyamaza kimya kimya. Amen. Nisikize nikwambie, vya Mungu vinaweza vikasinyaa ila havifi. Vya Mungu vinaweza vikalala chini ila haviondoke. Vya Mungu vinaweza vikayumbayumba ila having'olewi. Vya Mungu vinaweza vikawa kama vinataka kukauka ila havikauki. Utaviona tu vyenyewe ni kama vinanyong'onyea, ni kama vinakosa nguvu, ila baada ya muda utaviona tena vinachanua, vinarudi kwenye nafasi yake. Amen. Yaani vya Mungu Angalia, unaweza ukavikatia tamaa, unaweza ukavivunjika, yani ukakata tamaa, ukavunjika moyo, ukajiuliza hiki kuna nilimwomba Mungu, kuna nilimuita Mungu, yani kama kinaenda ni kama kinalala, ni kama kinataka kufa, ni kama kinachanua, ila baada ya muda utakisikia. Utafanya nini? Utakisikia. Na ndio maana walimcheka Ana, wakaona kwamba ni tasa asiyezaa mtoto, ila Ana alipodondosha mtoto wake, nchi ilitikisika, nchi ilitetemeka, nchi ilinyamaza kimya. Amen. Nikwambie hivi, walisema Yusufu hayupo, ila Yusufu aliposikika mara ya pili, sio Yusufu tena, sio Yusufu tu, ila ni Yusufu waziri mkuu, ni Yusufu mtu mkubwa asiye na kitu. Utafufuka mwenye vitu vingi, mwenye vitu vingi, mwenye uwezo mkubwa, mwenye mamlaka kubwa. Amen. Wamekufukuza, wakakutupa bila nguo, bila chochote, wakakutangaza, wakakusema, waambie ninarudi tena, na nitakaporudi nitarudi na cha kwangu, nitarudi na biashara yangu, nitarudi na mafanikio yangu. Amen. Mimi ninavyovipenda, kama watu nakipenda kwenye maisha yangu ni kusikiliza mahubiri. Mahubiri mimi yananitia moyo sana. Sasa katika tabia yangu ya kusikiliza mahubiri, siku moja mtumishi wa Mungu mmoja wa Marekani anaitwa T.D. Jakes alienda kuhubiri Kenya. Miaka kwa mara ya kwanza anahubiri wapi? Kenya. Amealikwa Kenya. Sasa ile sermon yake, yale mahubiri yake ya siku ya kwanza yalinifurahisha sana. Akapanda madhabahuni, amemkaribisha, watu wote wamesimama. Akasema, niwaambieni kitu, niwaambieni kitu. Mtumwa leo amekaribishwa madhabahuni. Mtumwa amekaribishwa wapi? Madhabahuni. Akaambia, unavyoniona mimi ni Mwafrika, ila nakaa Marekani. Marekani baba yangu alienda kama mtumwa, ila mimi sijarudi kama mtumwa. Nimerudi na ndege yangu Boeing 77. Amen. Anasema, I went as a slave, but I have come back with Boeing 77. Yaani nilienda kama mtumwa, ila sitarudi kama mtumwa. Na ndio maana ulikuja duniani kama katoto kachanga, kanakolia, kanakalalamika, ila utakaporudi kwa Baba utarudi na hali, utarudi na ushindi, utarudi na baraka. Amen. Amen. Mwambie mwenzako sitarudi kama nilivyokuja. Nikirudi mimi narudi tofauti, naenda tofauti, natokea tofauti. Amen. Wale waliokuinukia, wale waliokupiga vita, wale waliokuonea, utawaonyesha ya kwamba unaweza na Mungu wako anaweza. Amen. Nilijualo ndio hivi, Mungu wangu hajawahi kushindwa, hajawahi kutoa draw. Yaani hajawahi kushindwa na hajawahi kutoa draw. Yaani yeye sio wa kushindwa wala sio wa kutoa sawa. Yeye ni wa kupiga knockout, na knockout yake ukipigwa na Mungu lazima jino la kwanza liruke kushoto na taya liende kushoto na ingine liende kulia, ziende tofauti tofauti. Kama unaijua Biblia, nitaje waliopigwa na Mungu uone kipigo chao. Nani unayejua wa kwanza alipigwa na Mungu? Wa kwanza Farao. Farao, na wakatunga wimbo farasi na mpanda farasi, Bwana amewakosa maarifa. Yaani hakuwapiga tu kwao, aliwapiga na wakateketea, na mpaka leo Misri imeandika mkataba, wao ni Waarabu, ila hawatakaa waiguze Israeli. Yaani Mungu amewapiga kipigo, yaani ni kipigo cha mbokoko. Yaani kile kipigo anapigwa mtu mpaka yeye anaandika mwenyewe, sitarudia tena. Amen. Na ndicho kipigo tawapiga leo, ndicho kipigo tawapumua leo. Inawezekana wamekuzoea zoea, wewe unaomba tu, wewe unapiga tu, wewe unagusagusa tu. Leo Atakuwa na msiba. Kuna adui yako wiki hii atazika. Kwa nini? Amenichosha. Na leo namwambia Mungu, leo mimi nakaa pembeni, leo nakaa pembeni, naacha hasira yako ipite. Leo nakaa pembeni, naacha silaha yako ipite. Leo nakaa pembeni, naacha neno lako lifanye kazi. Nimeongea sana, nimekutetea sana, nimekuombea sana, ila usikii, kwa sababu wewe unasema mimi naombaga vibaya. Namwacha jembe langu Jehova Shama apite mwenyewe, atembee mwenyewe, akutokee mwenyewe. Biblia imeandikwa na Sauli, jitu Sauli ambaye leo inaitwa Paulo, si ndio? Paulo hakuandika Biblia kwa kupenda, ila alijifanya mtata. Mungu akamwonyesha yeye ni mtata kwa watata, na ni mkorofi kwa wakorofi, na ni mbaya kwa wabaya, na ni yani, Mungu wetu, usifikirie Mungu wetu ni mwema. Ni mwema kwa wema, ni mbaya kwa wabaya, na ni mkorofi kwa wakorofi, ni jeuri kwa jeuri, ni mtata kwa mtata. Na mimi na mtata wangu ambaye leo mtata wangu sitampiga mimi. Leo namwambia Mungu, naomba leo utembee mwenyewe, utende mwenyewe. Akilala leo, Mungu amtokee usingizini, amtokee usingizini. Ile jembe la angani leo lishuke, ile taifa, yani yule Mungu wangu leo ashuke, awatokee ndani, awatokee kwenye kitanda chao, awatokee kwenye nyumba yao, awatokee kwenye vikao vyao pale walipokuwa wamekaa. Mwambie nina andiko na leo nalitumia ili andiko lilitokea kwenye kitabu cha Danieli. Wamekaa wanachezea vyombo vya Bwana, na mimi ni chombo cha Bwana, yuko aliyenichezea. Mimi ni chombo cha Bwana, yuko aliyenisumbua. Mimi ni chombo cha Bwana, yuko aliyeleta maneno kwangu. Leo kiganja cha Bwana kitokee kwenye nyumba yake na kisiandike maneno mengi sana, kiandike mene mene tekeli na peresi. Watatafsiri wenyewe, sihitaji kutafsiri, watatafsiri wenyewe. Single mene ina sentence. Mwambie mene moja ni sentensi ya kujaza daftari. Nini? Mene moja. Ya hiyo ndio mene. Utawala wako umepimwa, umeonekana, umepungua. Sijui kama umeelewa. Single mene ina maana ndefu. Na ndio maana imefika mahala Mungu wangu aonekane, yule ninayemtumainia aonekane, yule ninayemwomba aonekane, yule ambaye alinichagua tangu nikiwa tumboni mwa mama aonekane, yule aliyeniita kwa jina langu akaniambia uwe mtumishi wangu aonekane, yule aliyenichagua katika watoto wote wenye tumbo mama yangu akawaacha wengine, ila akanichagua mimi, akanipanda ili niwe huyu niliye leo. Ni saa yeye aonekane. Na atakapoonekana mwenyewe hachaguliwi cha kufanya, hachaguliwi cha kupiga, hachaguliwi cha kuchukua, huwa anafanya. Mwambie jirani yako leo, Mungu anapita, Mungu anapita, na anapita kwa anayenitesa, anapita kwa aliyenifunga, anapita kwa aliyenionea. Mwambie tena, ukimpiga mtoto jiandae kwa wazazi. Na umenipiga sasa, sasa mzazi wangu anakuja. Yule mzazi wako wa mbinguni unayemwita baba anakuja mwenyewe. Naelewa? Ukimpiga mtoto jiandae kwa nani? Shetani, si umenipiga na leo mimi namuita baba. Siombi maombi marefu, nasema tu baba, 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 utokee wewe na uonekane wewe. Wamejiinua sana, wamejisifu sana, wameongea sana. Malaki Kitabu cha Malaki, kitabu cha wamejisifu sana, kitabu cha wameongea sana, kitabu cha wamesema Mungu hawezi, kitabu cha wamesema we utakwama, kitabu cha tuamkie na Malaki leo. Majeshi, majeshi wameongea sana, wameongea sana, wamebishana sana, wamefanya sana, ila leo nitawapiga kwa kitabu cha Malaki, nitawapasua kwa kitabu cha Malaki, niwaonyeshe Mungu wangu anaweza, Mungu wangu ana nguvu, Mungu wangu ni mwenye mamlaka kuliko wote. Majeshi, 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 waambie leo nakupiga kwa kitabu cha Malaki, na utasimama tena, na utakaa tena, hautakaa tena, maana amekutesa sana, amekuzuia sana. Hebu nenda sura ya pili. Majeshi, majeshi, leo hatabaki mtu anayekuzuia, hatabaki mtu aliyekufunga, hatabaki hata mmoja kwa jina la Yesu. Aliyeng'ang'ana usipate, aliyesema hautafika, aliyesema hautapenya, leo kama Bwana aishivyo, tutamshusha kwenye eneo lake. Aha, ni sura ya tatu, sura ya tatu. Sawa kabisa. Ile mstari wa 13. Hebu anzia hapo, sura ya tatu anzia 13 pale.
Amen. Malaki sura ya 3 mstari wa 13. Nitasoma kama ilivyoandikwa pasipo kupunguza neno lolote.
Amen.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Hakuna faida. Hakuna Wamesema kumtumikia Mungu hakuna.
faida.
Endelea mtu wa Mungu.
Amen. Tuendelea kama ilivyoandikwa. Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake? Na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, na watendao uovu ndio wajengwao, na wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao.
Waambie leo tumesemezana sisi kwa tumefanya nini? Tumesemezana. Endelea mtu wa Mungu.
Naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake, nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo.
Yes. Safi kabisa. Siku ipi leo aliyoifanya Bwana?
Niifanyayo.
Hakika kitabu cha kumbukumbu ya maisha yako leo kimeandikwa tena, na leo kinafunguliwa kwa jina la Yesu. Wamesema unakufa, wamesema wao ndio wana nguvu, wamesema wao ndio watafanikiwa, wamesema wao ndio watapenya, wamesema wao ndio watashinda. Waambie leo tumesemezana, watumishi wa Mungu tumesemezana, watumishi wa Mungu tumetweta pamoja, tumeongea pamoja, tumekaa pamoja, tumesemezana, na leo Mungu ameifanya kwa ajili ya saa hii, ya wakati huu, wa kipindi hiki. Kila anayekutesa, kila aliyekufunga, leo kitabu chako kinafunguliwa na mateso yao tutayasoma mbele za Bwana. Hezekia akauchukua ule waraka akaenda kuusoma kwenye uso wa Bwana, akaenda kuusoma kwenye hekalu la Mungu. Na leo ninao waraka. Mwambie mwenzako, ninacho kitabu cha Kumbukumbu yangu ya kwamba mbingu leo inanikumbuka, mbingu leo inanitazama, mbingu leo itaongea kwa ajili yangu, na kitabu cha kumbukumbu leo kinafunguka, na mateso ya maisha yangu kwisha, kwisha, kwisha kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Leo nimesema mruhusu Mungu aingilie kati. Mwite Mungu ashuke leo kwenye maisha yako. Mwambie Baba, tembea mwenyewe, kaa mwenyewe, gusa mwenyewe, ponya mwenyewe. Ni saa Mungu aingie vita hii, maana mwenyewe amesema vita sio yake, sio ya kwangu mimi, ni ya kwake mwenyewe. Amesema wapiganao na mimi watakuwa sio kitu. Amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, leo najitakasa kwa damu ya Yesu, najisafisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mtesi, kila adui, kila mchawi, kila mganga aliyeandika mateso kwangu, ubaya kwangu, shida kwangu, leo, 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 leo namwomba Bwana ashuke mwenyewe, aingie mwenyewe. Mwambie Baba, ulisema mwenyewe, vita sio yangu, vita ni ya kwako mwenyewe. Anza kumpisha Bwana aingie mwenyewe kwenye vita yako. Mwombe Mungu leo, Baba ingia mwenyewe, tamka mwenyewe, rekasa kwa yerusa rakosha parama.
Mwite Bwana kwa damu ya mwanakondoo, tunakuita Bwana kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo imeandikwa, nasi tukamlilia Bwana akamtuma malaika wake akatuokoa. Kwa jina la Yesu imeandikwa, katika jina la Bwana ataokolewa kwa damu ya mwanakondoo. E Bwana, e Bwana, uliye baba yangu, uliye Mungu wangu, uliye muumba wangu, uliye mfinyanzi wangu, uliye uzima wangu, uliye mlinzi wangu, uliye msaada wangu, uliye nguvu yangu, ninakuita Bwana, ninakuita Baba, ninakuita Baba, ninakuita Baba, kwa damu ya mwanakondoo, ninakuita Baba kwa jina la Yesu, ninakuita Baba kwa damu ya mwanakondoo, ninakuita Bwana kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu.
Chombo cha Bwana alikuchagua kabla ya misingi ya ulimwengu, akasema imeandikwa, nalimchagua Yakobo nikamkataa Esau. Na wewe Mungu amekuchagua na akakupenda na akakuweka ndani ya kanisa leo. Mwite, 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 ita, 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 ita.
Nyosha Bwana, imata, nyosha Bwana mkono wako Baba, nyosha Baba mkono wako. Wamesema mabaya, wameongea mabaya, yuko wapi Mungu wake aliyemkimbilia? Kwa maana kwao hakuna faida,
Tembea, tembea mwenyewe leo, tembea wewe mwenyewe Baba. Baba leo nakuomba leo utembee mwenyewe, leo uponye mwenyewe Bwana. Baba ya ganga, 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 ganga majeraha Bwana, leo ganga majeraha Jehova Nisi, leo tembea mwenyewe Bwana. Baba ishara, ishara, leo ingilie kati, ingilie Mungu, hili jambo Baba, hii shida ya ndoa, hii shida ya magonjwa, hii shida ya kukataliwa, hii shida ya mateso, Baba ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati, Baba uingie mwenyewe, uingilie mwenyewe, utembee mwenyewe, Baba tembea mwenyewe Bwana, utembee wewe mwenyewe tena.
Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako juu. Nataka niombe leo, niachie Mungu atembee mwenyewe kwa upya. Mungu azuru maisha yako leo. Wiki hii Mungu akatiza, aingie, aingie. Unapoingia mwezi wa 11, Mungu aingie na wewe, aanze kutembea tena kwenye maisha yako, kama alivyokanyaga katika nchi ya Misri, akanyage tena kwenye maisha yako, kama alivyotembea kwenye maisha ya Ibrahimu, atembee kwako tena, kama alivyomtokea Ibrahimu na akutokee na wewe, awatokee waliokutesa, waliokufunga, waliokuonea, na hakika maisha yako yanabadilika leo kwa jina la Yesu. Baba, katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo, Baba, ulisema tukuite na utaitika. Mimi Baba nakuita kwa ajili ya taifa lako, nakuita kwa ajili ya wanao unawapenda, maana imeandikwa kwa kusudi hili wewe, kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa jina la Yesu. Baba, tembea mwenyewe, tembea kwenye maisha yako, tembea kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, tembea kwenye ndoa ya mtu mmoja mmoja, tembea kwenye kazi ya mtu mmoja mmoja, tembea kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Baba, leo tembee mwenyewe, leo tembea mwenyewe, leo uguse mwenyewe, leo uponye mwenyewe, leo tembea Bwana. Baba, kama ulivyowafadhaisha lile jeshi la Misri, leo ukalifadhaishe lile jeshi la adui zake, lile jeshi la watesi wake, lile jeshi la walioinuka na waliojifanya ili kumshusha, washuke wao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mshangilie Mungu tena. Naondoka. Mungu anatembea mwenyewe. Mwambie mwenzako Mungu anatembea mwenyewe. Na kama wamjui Mungu wako, wataona jinsi Mungu atakavyotembea. Wiki hii upo mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako, upo mguso wa Mungu kwenye maisha yako. Usikose ibada ya Jumatatu, usikose ibada ya Jumatano, usikose ibada ya Ijumaa, ili dozi ikamilike kwa jina la Yesu. Amen. Hebu shika sadaka yako sasa, tuweze kumtolea Mungu sadaka yako.